Na asante sana mpenzi mtazamaji, karibu kwa sehemu ya masuala nyeti ama nimesemaje? Sehemu ya swala nyeti. Sehemu ya swala nyeti ambapo hivi leo katika jukwaa la KTN tunazungumzia swala ambalo kwa kweli huwa linawagusa sana Wakenya tunapozungumzia masuala ya siasa, manake siasa iko miongoni mwa makabila zaidi ya 40. Kwa hivyo Kenya ni nchi ambayo imekuwa na mhemko sana tangu mwaka 2007 ambapo Wakenya walijikuta wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Hivyo basi bila kupoteza muda, ningependa kuwashukuru wageni wangu ambao wamejumuika nami katika mdahalo huu ambapo tuko naye wakili Wahome Thuku. Shukrani sana kwa kuchukua muda wako kuja katika studio za KTN. Bwana Odoyo Owidi, karibu sana. All the way kutoka kule Homa Bay, County Homa Bay.
Asante sana. Homa Bay.
Asante. Alafu Bwana Ruben
Kiborek.
Kiborek kutoka Mogotio, County ya Baringo.
Asante.
Hawa ni Wakenya ambao wanawakilisha tu baadhi ya yale tunasemaje, makabila ambayo yanahusika sana katika kuchangamsha kampeni za siasa humu nchini. Na moja kwa moja ningependa sasa nianze na wewe wakili, kwamba jana tumeshuhudia mahakama ya ICC imewapa Wakenya furaha sana, na wewe kama wakili, sijui ulipokeaje taarifa hizo za naibu rais William Ruto kuachiliwa pamoja na Bwana Sang?
Asante sana Bwana Frank. Kama wakili nikiangalia kesi ambayo ilikuwa imewakabidhi hawa wenzetu wawili, tulikuwa na matarajio ambayo kila mmoja wetu alikuwa anatarajia. Haya ni wakili, hata mtu yoyote yule, Mkenya yoyote yule ambaye amefuatilia haya mambo, kuna yale mambo alikuwa anatarajia, either wataachiliwa huru ama kesi yao itaendelea mbele.
Ndio. Ndio.
Hata wale mawakili ambao walikuwa wanawakilisha wao wenyewe walikuwa wanatarajia moja ya hayo mawili. Lakini mahakama ikatushangaza ilipochukua mwelekeo mwingine wa kusema ndio tumewaachilia huru, lakini si kumaanisha haya mambo yamefika kikomo ama yamefika mwisho katika wakati huu. Wako huru, lakini iwapo wakati mwingine wowote ule kutakuwa na ushahidi, miaka 10, 20 ijayo, hata miaka yote ile ijayo,
Ndio.
kesi hii yaweza fufuliwa na ikaendelea.
Aha.
Sio kusema haya yatatendeka, lakini kuna huo uwezekano.
Ndio.
Kwa hivyo mimi kama wakili nilipoangalia vizuri niliona hilo si jambo ambalo lilikuwa limeitishwa na upande wowote ule wa kesi hii.
Naam.
Either si jambo lilikuwa limeitishwa na upande wa prosecution, sio jambo lilikuwa limeitishwa na upande wa ambao wale mawakili ambao walikuwa wanawatetea wote, hata wale ambao, hata wakili mkuu Karim Khan amesema kwamba ilikuwa ni tukio la kuwashangaza kila mtu kwamba majaji walipitia katika line hiyo. Lakini tunasema kwamba kwa sasa hawa wenzetu wawili, makamu wa rais Bwana William Ruto na Joshua Sang wako huru katika wakati huu tunapoongea.
Labda tu nikisalia tu kwako hapo hapo Bwana Thuku. Wakenya ni watu ambao wamesoma, wanaelewa sheria za humu nchini na wana ule ubinadamu, ni watu ambao ni wacha Mungu, kuna Wakristo, kuna Waislamu na kadhalika. Ilipofikia kwamba sasa Wakenya walipigana wenyewe kwa wenyewe mwaka 2007, wewe mwenyewe una mtazamo upi kwamba Wakenya walifikaje hapo?
Unajua haya mambo ya kupigana katika kila uchaguzi unapowadia si jambo la kwanza. Hata ukiangalia katika ile hiyo judgment, hiyo ruling ambayo ilifanywa na mahakama, jaji mmoja ambaye alikuwa anaongoza mahakama hiyo anaitwa Osuji ameguzia haya mambo kwa kina sana. Ameyazungumzia sana kwamba kila wakati, na hiyo ndio ilikuwa sababu hata tukawa na ile commission ya waki, iliguzia mambo hayo kwamba kila wakati wa uchaguzi lazima watu kuwe na vita. Uchaguzi ukiisha, vita vinazimia, watu wanaendelea tu. Sasa kama wakati watu wanapigana vita baridi, uchaguzi ukifika katika wakati mwingine watu wanaanza sasa vita vile vyenyewe. Sasa kwa maono yangu, hii mahakama imepunguza hayo mambo ya vita.
Hivi sasa, na wamesema vizuri kwamba ile kitu ambayo tunaitwa kwa kimombo impunity imezimwa kiasi na hii koti, kwamba wakati mwingine mtu anapochukua silaha na kumuumiza mwenyewe kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu ya viongozi.
Na mtazamaji, ni sehemu ya swala nyeti ambapo tunazungumzia masuala ya siasa humu nchini. Kumbuka kwamba kuna uhuru wa kutumia ujumbe kupitia laini ya simu, kutuma ujumbe kupitia nambari 22155 22155. Utume ujumbe wako na utuambie maoni yako kuhusu jinsi unavyoona mwelekeo wa siasa humu nchini, tukizingatia kwamba tuko na makabila mengi, makabila 40 na kitu. Bwana Odoyo Owidi, Wakenya tunaabudu makabila sana bwana, badala ya kuabudu sera za
Ni kweli, ukiangalia Uganda tuko na makabila 45. Ukiangalia Tanzania tuko na zaidi ya 100. Na ukiangalia wale wamekuwa marais wa Tanzania na Uganda ni wale wanatoka kwa makabila madogo madogo. Hiyo ni kusema huko hawaangalii ukabila sana. Na ukiangalia Kenya, wale wamekuwa marais wanatoka kwa makabila makubwa makubwa. Sasa inaonekana Kenya makabila madogo madogo hawatakuwa rais hivi karibu, kwa sababu wawili wakubwa wakishikana wanachukua kila kitu. Sasa hii kesi, hata hii kesi ya Ruto, mi naona inaweza kuleta reconciliation kidogo.
Ndio.
Chuki kati ya makabila itarudi chini.
Aha.
Ruto angefungwa huko, akae huko miaka kadhaa, ako na wafuasi, ako na marelatives, na wote watakuwa na huzuni sana. So Kenya inabidi turudi mezani, tuongee kama nchi, tuone namna ya kupunguza ukabila.
Ndio.
Ukabila ya Kenya imefika kiwango mtu akichukua mamlaka, akitaka kupeana kazi, kwanza anaangalia watu wetu ni wakina nani, anawapatia mchuzi ya juu kwanza, alafu wengine ikipatikana kidogo unarushiwa.
Narushiwa.
So watu wa Kenya lazima turudi mezani tuongee.
Ndio.
Lakini ubaya ni leaders wetu, kuna wengi wanafaidika na ukabila. Unajua, ukishabeba kabila yako nyuma yako, uko na zaidi ya kura milioni kitu. Kuna watu sasa wanakutafuta waungane na wewe muende mchukue mamlaka. Lakini hatungekuwa na ukabila, pengine utapata kabila moja iko na viongozi kama tatu, na kila moja pengine atakuwa na wafuasi 300,000, wafuasi 500,000. Hiyo haingeleta mambo mingi kama inaletwa Kenya sasa. So mi naona tukaeni tuongee kama nchi, tutoe hii ukabila. Ukabila ndio inaharibu hii nchi.
Naam. Bwana Kiborek, hapa mkononi mwangu nimeshikilia hotuba ya Ban Ki-moon ambaye ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ambapo hii leo katika ile hotuba iliyosomwa kwa nchi ya Rwanda kuhusu ile genocide iliyofanyika, amesema kwamba genocide is not a single event, it is a process that takes time and preparation.
Naam.
History has repeatedly demonstrated that no part of the world is immune. Kwa hivyo unapochukua huo mstari, unaonaje hiyo nukuu kwamba je, amezungumza hata na Wakenya ama amezungumza na Rwanda peke yake?
Nukuu hiyo. Amezungumza na Waafrika kwa jumla, si wa Kenya wala Rwanda peke yao.
Ndio.
Sababu sisi wote tukiwa Waafrika kuna ile mahali umetoka, ile kuna ile kabila ile inaitwa belonging ile, na imekuwa hivyo tangu jadi.
Yes.
Wakati wa Biblia kumekuwa na wa Jewish na wa Hebrews na wa Palestina na wa Syrians tangu hivyo. Kenya iko tu ni ile tungejifunza sisi kama Wakenya tuheshimiane na tuishi kwa umoja, ingawaje hatuwezi toa ile ukweli ya kwamba twatoka kabila tofauti, wewe utoka kabila hii, yule mwingine atoka kabila ile. Kenya iko ni kuheshimiana pale katikati na kuishi kwa, tukuwe na national cause, kama tujue ukifanya hii kitu what will be the punishment itakuwa ni yepi, utakuwa ni utapanishiwa aje ukisema kama Warwanda walipigana genocide, yes, lakini imewasaidia kuja pamoja wale watu. Ukisema mimi ni Mtusi ama mimi ni Mhutu, waenda wakafungwa hata ukahukumiwa kinyonga. Na sisi wa Kenya vile vile bado tuko na ile Kenya imefanya ni vile ndugu yangu amesema, kama kuna resources na resources inagawanywa kwa minajili ya ukabila, sasa ile itafanya competitiveness ya ukabila ikaenda juu, na pale kufanya hivyo tutakuwa tunachochea mioto za kiukabila.
Ndio.
But mimi hufikiri ICC, turudi kidogo, ICC Kenya ilifanya, ilikuja ikafanya ile inaitwa blanket accusation ya makabila.
Ndio.
Walikuja wakasema shida hapa nini, Wakalenjin. Okay, Wakalenjin wangapi? Watatu, mwendeni ICC. Sababu gani? Tukachapana Kenya watu kuanzia Mombasa, Nairobi, Kisumu, Migori, lakini kwenda ICC, ICC wenyewe wakaweka hii ni PNU, hii ni TNA. Vita haijui PNU na TNA. Uende ukawa kama ungetaka kutake example vile Ocampo alisema nataka iwe funzo kwa wengine, basi ungeanzia pale juu kwa Kibaki mwenyewe na Raila, alafu weka hao wengine katikati wawasindikishe.
Kweli, yeah.
Lakini ukuja ukuangalia huyu anakaa kuna potential ya kuwa rais kwa miaka 10 ijayo, weka yeye ndani. Ni kama ilikuwa inatengenezea mtu barabara fulani ya kufika pale ya kuondoleana ile hesabu ya one minus elimination method kwa hesabu tuwaita.
Yes, yeah.
Unang'oa huyu, unang'oa huyu, ule anakuwa rais pale mbele. So tukiwa sincere kama Wakenya, anataka kuileta amani, tuambiane ukweli.
No. Yeah.
Mkenya leo hii, wacha nikwambie ndugu yangu, leo hii huwezi ambia mtu ya Gor Mahia tupa mawe. Hawapangwi kutupa mawe, iko damu yao. Anaamuka na anasema tumeshindwa bwana, anatupa mawe. Huwezi panga pale ule mtu atupe mawe. Ni vile vile mtu ya pale kutoka Northern Kenya, kutoka tuseme ile kuanzia Northeastern wapi, watu ya kufuga ng'ombe wenye wako na hardship, ule mtu huwezi mpanga aende vita.
Ndio.
Anaamuka tu kama vile mtu ya Gor Mahia. Juu hardship imemfunza pale, kuna defensive mechanism iko kwa mwili yenyewe.
Iko kwa mbili.
So ukimwambia kimeumana ndugu yangu amenyongwa Mombasa, yeye anaanza kunyonga jirani yake hapo bila kufikiria. So ile kitu haipangwi vile vitu. So
Umetaja kwamba kila tabaka liko na sifa zake za kipekee.
si za kipekee.
Kwa hivyo sifa za wenzetu kutoka kina Thuku ni sifa zipi ambazo?
Sifa zile kwa Thuku, kwa Nyeri unasikia mama amechapa mumeo. Hapangwi kuchapa. Unasikia amechapa mumeo, haipangwi, iko kwa damu ile. So vile vile kuna vitu hazipangwi wake. Lazima tuunderstand utamaduni wetu na culture yetu ndio tuheshimiane.
Ndio.
Kila mtu iko na culture tofauti. Mtu ya Mombasa ana haraka, ametulia. Mtu ya Western ako na mbio zake fulani. Nyanza kuna vile anataka. Hata ukiangalia union, hata demonstration ya university ukaenda sa union sa kupesa nini, mwenye anakuwa anaongea pale kwa press huwa anatoka kule kwenu Franco Otieno.
Naomba nikukatize kidogo, kuna Jojo Pio kutoka Kisumu ama wapi? Jojo Pio, hello.
Yeah, habari bwana Frank.
Safi bwana, unapiga kutoka wapi bwana?
Mi niko Kahawa West.
Kahawa West, asante sana. Endelea.
Sasa nauliza bwana Owidi amekuwa kwenye siasa. Ni jambo gani tutafanya ili raia waelewe wanasiasa? Wajua sisi raia tunacheza ligi tofauti na ligi ya wanasiasa. Frank, mimi sijaona wanasiasa wakipigana mangumi ama mtu anachukua panga na kata mwenzake. Kila kuchao wanasiasa wanaitana ndugu yangu, ndugu yangu. But raia wa chini wako tayari kuchukua panga akate mwenzake. Ni nini tutafanya bwana Owidi ili raia waelewe wanasiasa ni akina nani? Kwa sababu hata ukiangalia vita ya mwaka 2008 ni raia walichukua panga wenyewe, hakuna mwanasiasa hata alienda akawaambia chukua panga ukate mwenzako. Ukiangalia vita za Rwanda mwaka 2094 ni Mhutu aliamka asubuhi akaanza kukata Mtusi. Sasa ni wanasiasa watacheza nafasi gani kuelimisha raia kuhusu uhusiano wao? Watu waambie sisi si maadui, sisi ni marafiki, tufanya biashara pamoja, tunashirikiana kwa mambo kadhaa. Nyinyi mtu asijaribu kupiga mwenzake. Na tumeona juzi Kakamega raia wanapigana mbele ya wanasiasa, ati wale wanapigwa ni wanachungwa wamekuja kuharibu mkutano wa Ford Kenya. Nafikiri.